Sita za usiku tukasikia tetemeko kubwa, likashuka kipande la mtu likaanza kusukuma jiwe likaligandamiza, alafu likalikalia. Saa hiyo limekalia jiwe, tunaliangalia halina mwanzo wala mwisho, linatisha. Baada ya kukalia lile jiwe, tukaona ule marehemu aliyekuwa amewekwa kaburini anatoka. Sasa saa hiyo sisi tulilala kama wafu, tukiinua silaha ziinuki, tukipiga kelele haitoki. Yule mwanaume akatukanyaga mgongoni akatoka. Akasema usiniambie. Kwa hiyo amekukanyaga mgongoni. Sasa ikikawaje?
Amen.
Asema akatoka na kaburi liko wazi.
Amen.
Na hivi sasa hivi tulipotoka kuna watu tumeacha malaika kule hawakamatiki.
Amen.
Mmoja yuko kichwani, mwingine yuko ndani. Lakini tulipopeleka ripoti, taarifa kwa mkubwa wetu, akatukatia hela. Akasema msiseme amefufuka, semeni wanafunzi wamekuja kumuiba.
Amen.
Sasa swali langu na masilaha yenu yote na nguvu zenu zote na jeshi zenu zote zilizozunguka kaburi, hao wanafunzi waliingia na silaha ipi wakamtoa Yesu mkiwa mko hivyo hivyo? Hata uongo mwingine haufai. Uliwahi kujiuliza yule uongo aliyowaambia semeni wanafunzi wamekuja kumuiba, waseme walilala au wasemeje? Au waliingia na silaha zipi ambapo za kwao hazikufanya kazi?
Amen.
Piga Yesu makofi yako makubwa.
Amina.
Makofi hayo sio ya Yesu makubwa, piga makubwa.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kimefika kipindi utawatoroka maadui zako katikati yao.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Watakuja kukutafuta mahali walikuweka, watashangaa upo Mungu ameshakuhamisha uko kwenye level nyingine.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Pigie Bwana makofi makubwa.
Amen.
Huu ni mwezi wa sheria.
Amen.
Nataka huku ndani kila mtu awe mtoa habari mzuri mbele za Bwana.
Amen. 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 Amen.
Maombi ni taarifa mbele za Bwana.
Amen.
Taarifa yako usiku imekuwaje?
Amen.
Asubuhi unamwambia, unamwakilishia Bwana.
Amen.
Usiku wa leo nimeona nalishwa makande.
Amen.
Haya makande umetuma wewe au ni wataalamu?
Amina.
Basi kuna watu hawana desturi ya kumrudishia Mungu taarifa
Amen.
ya siku yao,
Amen.
ya usiku wala mchana.
Amina.
Ni walala hoi. Ikifika saa maombi mahali alipo ni jioni, ataenda kuomba maombi ya asubuhi hapo hapo, ataomba ya mchana, ya jioni na ya usiku hapo, atayachanganya yote hapo hapo.
Amen.
Akienda nyumbani anaenda kulala.
Amen.
Amuombaki, mnaenda kulala, ni mafuta yanawapa tu usingizi humo, hamna cha maombi.
Amina.
Kila saa ina maombi yake.
Amen.
Usipoitika utakuwa umeshalogwa.
Amina.
Usipoitika utakuwa umeshalogwa.
Amen.
Pigie Bwana makofi makubwa.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Mzee, wewe ni mwenyeji wa Mbeya. Uliwahi kusikia una tatizo la moyo? Eh?
Ndio.
Unatanuka sio?
Nilienda mwaka 2010 nilienda hospitali Ikonda kule Makete, wasema moyo umetanuka.
Leo eh? Eh. Unatanuka. Utarudi leo, utarudi kwenye mazingira. Yesu, nyosha mikono yako, sema Yesu, Yesu atendaye maajabu na miujiza mikubwa, atembee sasa ndani ya hii familia. Huyu mzee alikozikwa, yuko shambani, yuko makaburini, arudishiwe moyo wake, arudishiwe mwili wake, arudishiwe afya yake kwa jina la Yesu Kristo. Na wote waliompiga wakapiga nao, tunang'oa mapigo hayo na kuyarudisha, tunayaamuru yarudi yalikotoka katika jina la Yesu. Na yeye aliyepiga, na yeye ni zamu yake kupigwa katika jina la Yesu. Sema naamurisha, sema naamurisha, sema naamurisha, magonjwa haya yarudi yalikotoka.
Mzee, utaniona kabla hujaondoka, nikupe maelekezo vizuri. Usipoitika unasababisha hasara katika baba huyu. Geukia jirani, mwambie unatakiwa uwe mtu wa ripoti mbele za Bwana. Mwambie leo umepeleka ripoti ya usiku wako. Lazima ulale, ukiamka upeleke ripoti mbele za Bwana.
Amin. Amen.
Bwana, usiku wa leo nimeona vibaya, nimeota vitu vibaya, kabla havijatimia nyosha mkono wako uwavuruge, uwapige.
Amen. Amin. Amen. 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 Amen.
Okay, kaa chini, kaa. Baada ya Bwana kusema mtazitukuza sheria zangu, ni lazima kila mwezi una mambo yake.
Amin. Amen. Amin.
Huu ni mwezi wa kufungua ukurasa wako mpya, na utakapoisha utakuwa umerudishwa katika sheria, na wewe mwenyewe automatically utakuwa na amri juu ya watesi wako.
Amen. Amin. Amen. Amina. Amen. Asante Yesu.
Sema amen.
Amen.
Utawaambia wachawi leo amruki na hawataruka, na ni lazima watii.
Amina. Lazima. Amen.
Sasa Mungu anasema usizini, na wewe unaenda kuzini, alafu ukiona dalili mbaya unaanza kukemea, toweka kwa jina la Yesu, huku wewe unazini.
Amen. Amen.
Nini kitakukutii?
Hakuna.
Maandiko yasema usiibe.
Amen.
Wewe ukikutakuta vitu vimekaa ovyo ovyo unabeba, alafu ukija ukisikia kichwa kinaanza kuzunguka unasema kwa jina la Yesu na kuamrisha, kama ni mchawi au pepo, toweka.
Amina.
Huku umetoka kuiba. Sasa nani amtii mwingine? We Mungu mtii, mapepo yanakutiije wewe?
Haiwezekani.
Wachawi wanakutiije wewe?
Haiwezekani.
Ukitaka uwe na mamlaka dhidi ya falme na majeshi ya pepo wabaya, lazima uwe na unatii mamlaka ya Mungu juu ya maisha yako.
Amen. Amin. Asante Yesu. Amen.
Unatii sheria.
Amin.
Usipoitika utakuwa umelogwa.
Amen.
Hapa kuna watu wengi wako hapa hawalali ndani,
Amin. Amen.
kila siku wako Dar es Salaam, lakini ndoto zao wako kijijini.
Amin.
Nani mwenye mamlaka ya kusafirisha usiku usiku?
Amina.
Yaani akikuamuru kwamba njoo kapige jembe, unajikuta huko shambani unakata jembe kama kawaida, alafu ghafla unashtuka huko kitandani kwako.
Amen.
Nani anakuamuru? Unaenda tu kama mbuzi au kondoo. Wewe ni binadamu, una sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Ukiwa na unashika sheria ya Mungu, hakuna atakayeamuru kitu kwako na kikafanikiwa.
Amina. Amen.
Wewe ndio utaamrisha na watu wote watatii, kwa sababu mtoto wa Mungu naye ni Mungu,
Amina. Amen. Amina.
mwana wa Mungu naye ni Mungu.
Amina.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Leo nataka kukurudishia heshima na mamlaka uliyopoteza kwa muda mrefu.
Amina.
Ukichomoza katika ibada ya leo, hakuna pepo litasimama tena, hakuna mchawi atasimama tena, hakuna jini litasimama tena, hakuna mzimu utakaosimama tena.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Ukimwi ni pepo, kansa ni pepo, sukari ni pepo,
Amina. Amen. Amina.
umaskini ni pepo.
Amen.
Wale wenye elimu ya falaki, wachawi, wana uwezo wa kutengeneza kijini alafu wakakiamrisha, nenda kakamate kiuno chake.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kikaja haraka haraka kikanasa kiunoni. Unaamka unashangaa kiuno kimebana nini? Kuna mtu kaamrisha kiumbe kimekuja kwenye maisha yako.
Amina.
Lakini kama wewe utakuwa umeshika sheria ya Bwana, automatically atakaye kulaani kwa uchawi na miungu yake, ile laana inamrudishia yeye mwenyewe, inarudi automatically kwake yeye mwenyewe.
Amen. Amen. Amina.
Miongoni mwa sifa kanisa limepoteza ni upendo.
Amen. Amina.
Yesu asema amri ziko 10, lakini mimi nawaongezea amri mpya, pendaneni.
Amina.
Kwa sababu Mtu usipoifanya hii sheria, watu wataamua, watafanya chaguo.
Amen. Amina.
Lakini mimi naamrisha, ukitaka kunifuata pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi.
Amen. Amina.
Geukia jirani mwambie hii sio choice tena, hii sio chaguo tena, hii ni amri kutoka kwa Bwana.
Amina.
Unalazimika kunipenda tu hata kama nikikukosea.
Amina.
Mpende adui yako.
Amen.
Waombeni wanaowauzi.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Hata mkiniangalia kwa macho makali, bado wembe ni ule ule.
Amina.
Pendaneni.
Amen.
Geukia jirani mwambie unalazimika kunipenda kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie hii ni amri sasa, sio ombi. Usipopiga makofi sasa utakuwa umelogwa. Sema tena amen.
Amen.
Okay. Miongoni mwa kitu ambacho ningependa tukifanyie kazi leo, hebu sema leo,
Leo.
ni ule mstari tuliousoma wa Isaya 42 na ule mstari wa 22. Hebu soma mstari wa 22 unasema.
Mimi nasoma kwa jina la Yesu.
Aha.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wala wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Aha. Aha. Ndio. Ndio. Rudisha. Wapendwa, kitu ambacho ningekipenda kukisema katika ibada ya leo,
Amen. Amina.
kuna watu ambao ni mashetani wameingia nchini na kutaka, wameibuka kuanza kuchafua hali ya nchi kwa kuteka watoto na kuteka watu.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Kanisa kazi yake mojawapo ni kuhakikisha ile uhalifu unakemewa na kulaani kwa nguvu zote, kwa mamlaka Yesu aliyotupa na mamlaka serikali iliyotupa, tunalaani hivyo vitendo,
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
na mtu yoyote asihusishe jambo hili kwenye siasa wala kwa rais.
Amina. Amen. Amina.
Rais wetu ni mtu mwenye mapenzi makubwa na taifa letu, na nia yake ya dhati inaonekana.
Amina. Amen.
Hawa ni watu wachache walioko humu ndani ambao wanataka kuvuruga ili aonekane yeye ndiye anayekosea.
Amina. Amen.
Hatuwezi kukubaliana, tunajua nia yake na iko wazi,
Amen.
iko wazi.
Amin.
Hawa watenda mabaya ndio walikuwa wanaiba albino, wanaenda kuwakata viungo.
Amen. Amin. Amen.
Walikuwa wanaiba watu, wanaenda kuwafanyia kuchukua viungo. Ni ushirikina na uchawi.
Amina. Amen.
Siku zote hata wewe hapo umelogwa kwa sababu ya mafanikio ulionayo.
Amen.
Kama ungekuwa una kitu kabisa, wachawi wasingekuwa na haja na wewe.
Amina.
Nyota yako ilikuwa kubwa, ndio maana wakaiba.
Amen. Amina.
Uzuri wako ulikuwa mkubwa, ndio maana wakachukua wakakupa sura ya kizee.
Amen. Amina.
Unaitwa nani? Eh? Unaitwa
Khadija.
Khadija.
Eh,
Tunapoomba kuhusu kansa hapa, tunapoomba kansa ya baba yake huyu, tunaona kwenye maziwa yako kuna kitu wamekuwekea ambacho nacho kinataka kukuletea na wewe maafa. Kwenye maziwa unasikiaje?
nasikiaga naumwa.
Unaona kama kunakuwa maumivu, ni kansa. Usiogope, Yesu anaenda kukuondolea leo.
Yes.
Haiwezi kuwepo tena. Lakini naona kuna mtoto uliwahi kuzaa akafa, unamkumbuka?
Ndio, namkumbuka.
Alikufa na umri gani?
Nilipomzaa tu alikaa tu masaa, ila sikumshika sana.
Alikaa tu masaa.
Sikuwahi kumshika maana nilifanyia operation.
Kwa hiyo wakati hujazinduka ndo akawa amekufa.
Hapana, wakati kabla sijazinduka nilikuwa naona anahangaika, yani kumshtua ili alie.
Hata aanze kulia.
Nilikaa sana kule theater, niliingia saa 10 mpaka mida ya saa 1 ndo nilishtuka nikiwa natolewa theater.
Baadaye nikasikia mtoto analia mara mbili. Baadaye sikusikia tena, alikuwa ameshikwa na nesi.
Alikuwa ameshikwa na nesi. Kwa baada ya hapo akapotea. Kwa ukapata taarifa amekufa.
Kesho yake ndio nikapata taarifa kwamba amekufa.
Amekufa. Mtoto huyu hakufa, yupo, lakini amegeuzwa mfano wa jini.
Amina baba.
Na ndio aliyemtuma kuleta hiyo kansa iliyoko kwenye kifua chake.
Amina baba.
Ila sasa tunaitoa.
Amina.
Haitakupata tena.
Fichua.
Jamani, hao watu wanaofanya maafa haya waendelee au wapigwe?
Wapigwe.
Wanawapa watu kansa zisizo na maana.
Ndio baba.
Na mama, hebu njoo, hebu hapo nyuma yako hapo. Njoo bibi, njoo. Sogea tu hapo, usiogope. Unaishi wapi bibi?
Naishi Buguruni sokoni.
Buguruni. Wewe ni Mnyakyusa?
Ndio.
Wa Mbeya. Tukuyu Mwakaleli.
Tukuyu.
Pale pale kwenyewe kwa Wamanyafu. Chawi bana wa Mbeya. Hebu niambie, walikuwa wamekutupia kansa ya kizazi, nini kimekutokea?
Nilikuwa nayo
ya kizazi.
Ndio.
Aha.
Nimehangaika nikaenda hospitali. Kwanza nilijiona mimi mwenyewe.
Aha.
Nikamwambia mwanangu. Ikabidi niende Ocean Road, Mnazi Mmoja.
Aha.
Mnazi Mmoja wakasema naenda Ocean Road.
Aha.
Nikaenda Ocean Road wakasema kweli ni kansa.
Aha.
Basi nikarudi nyuma nikawaambia ndugu zangu.
Aha.
Nimehangaika lakini namshukuru Mungu. Nilikuwa nahangaika na Yesu, sikuhangaika na kienyeji.
Kienyeji au kuhangaika?
Sikuhangaika.
Ukaanza kuhangaika na Yesu.
Nikahangaika na Yesu.
Kwa makanisa yote.
Kwa makanisa yote.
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 Aha.
Basi naendelea kuhangaika, akaja mwanangu nashiriki mahali hapa.
Aha.
Akasema mama, twende kwa kuhani. Nikamwambia nashukuru mwanangu. Akanileta mpaka hapa, nikaja. Nikamuona kuhani. Akanipa mafuta. Akasema nipakae kwa muda wa siku 7. Namshukuru Mungu wa Israeli.
Aha.
Kupakaa siku 4 damu ikatoweka, maji ikatoweka.
Haleluya! Piga makofi wewe. Yesu kichwa.
Usilie mama, unajua furaha ikikuzidi sasa. Jamani, msidharau hii madhabahu. Angalia Yesu alichokutuma hapa.
Nini?
Si umemsikia ametembea makanisa mangapi?
Mengi sana.
Kansa ilitoweka. Maji yalikuwa yanatoka, anavaa nepi kama watoto. Na damu na uzee huu. Una miaka mingapi mama?
Miaka 68.
68. Damu zina bleed throughout. Lakini baada ya siku 7 tu, siku 4 tu, damu imekata na maji yamekata na kizazi kimepona. Pepo la kansa una nguvu kwenye kifua chake tena.
Yes.
Yesu awasaidie na msiumwe tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Afanyaye maajabu haya aamie na kwako sasa. Afanye jambo katika mwili wako. Punga mikono, sema na sasa iwe hivyo.
Na sasa iwe hivyo.